Nimeshasema yule mimi simtaki, tafuta mwanaume mwingine. Kama hata yule mwingine umtaki, tafuta mwingine umtaka wewe, lakini kwa yule Mkuria simuwezi. Unamjua Mkuria wewe? Hivi Maina, kwenye hiyo ndoa kutakuwa ndoa, kutakuwa uwanja wa vita. Hivi unajua Wakuria wewe? Wewe unajua Wakuria? Sasa mimi niliohangaika na wewe leo hii nasema mama nataka kuolewa sina. We!
Mama. Wewe. Vipi? Vipi?
Nimeota vibaya.
Pole basi tulale.
Habari habari. Wema jamani. Ah, tunamshukuru Mungu.
Sasa shemeji.
Shemeji yako nani wewe?
Kuliko tena shemeji?
Shemeji yako nani wewe mwanamke? Hivi wewe mwanamke unajionaje kwani? Hivi hujioni kama tayari umri umeshaenda, unatakiwa saa hizi utulie, uanze kufanya ibada, umuombe Mungu wako, utafute maisha yako. Wewe kazi umbea umbea umbea. Utaacha lini wewe mama? Utakuwa lini? Nisikize nikwambie kitu. Hiyo tabia yako sijaipenda. Yule ni mke wangu mimi. Huwezi kuja kunichonganisha na mke wangu. Eti mke wako anatembea na muuza vijola, mke wako yanakuhusu nini?
Hivi wewe? Yaani kama limbwata limekukolea. Yaani limbwata limekukolea haswa. Hivi anayefanya mke wako yaoni? Eh? Utakapo utaisha kulishiwa tu mkeo. Utalishiwa mkeo, utavishiwa mkeo na huna chochote. Mimi nakwambia na kuonea huruma, eti unakuja enda kumwambia mkeo unafanya maabara, unaenda kumwambia mkeo. Ha?
Yaani nilichokigundua kutoka kwako, wewe itakuwa unanitaka mimi.
Nikutake?
Si kingine, wewe unanitaka.
Nikutake wewe mimi kwa shepu hilo kwa night nikutake wewe? Una wazimu nini? Ha? Yaani nipoteze muda wangu wote kwa ajili yako wewe. Alafu kukwambia maswala haya na kuonea huruma, una swali swala tano wewe. Unaletewa mijanaba na mkeo kila siku. Na kuonea huruma kwa yote peka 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 peke. Huku vipi? Tafuta pesa, wenzio watakulishia wenzio, watakulishia mkeo, watakulalia mkeo kila siku. Wewe vipi?
Wewe mama koma. Koma. Wewe mama nakwambia tena koma. Nisisikie upumbavu kama huo, mshenzi mkubwa. Hivi kumbe wewe adabu huna eh?
Kwanza ukome mwenyewe na silali na deni. Tena ukome ukome ukome.
Nilichokigundua kutoka kwako, kama tukikuwahi mapema utapona. Maana hilo gonjwa ambalo uko nalo hilo ni la muda mfupi.
No!
Au wewe unaona mimi nafaidi, si ndio eh?
Unafaidi nini pale kwenyewe?
Nikuachie wewe.
Unafaidi nini pale kwenye ana nini yule? Ha, eti nafaidi.
Wewe nilichogundua.
Kama ulikuwa unijui, mimi ndo mimi. Na ufaidi kitu na hela yake kamwambia simlipi na wewe unifanyie kitu. Shuba miti nende mbele huko.
Unajua unaweza kunipeleka jela mimi wewe.
Twende babu, jela kwa kitu gani?
Wewe.
Kwa kitu gani kupeleke jela?
Wewe.
Una nini unipeleke jela? Takupeleka jela. Jela leo unajua eh. Ah.
Au mkia huo ndo unakuchanganya changanya.
Utajua wewe.
Ai, wewe. Ai.
Poa, ndo vipi?
Fresh, wapi huko umetoka?
Kuna sehemu nimetoka hapo ndo narudi nyumbani hapa, nataka zangu kapike kidogo.
Okay. Ah. Mimi nimetoka msikitini hapo. Nikaona nimeboeka sasa, nilikuwa nataka niende hapo jiweni hapo nikacheze cheze draft. Unajua bwana. Alafu nimekutana na yule mama yule kijumbe wenu yule.
Kijumbe yupi?
Huyo mbea mbea huyu mama huyu chaumbea.
Ule mama yule?
Ah, huyo huyo.
Aha, ilikuwaje?
Washa sana moto, washia sana moto. Yaani nakwambia watu wamejaa kibao. Bwana usimpige, utamuua. Yaani kidogo tu nimwashe mabao nakwambia.
Yaani umenifurahisha. Sasa kwa nini hujanipigia na mimi nije?
Kweli mke wangu.
Sasa nimeona nikikupigia mke wangu alafu ukija tena pale yatakuwa mengi, yatakuwa makubwa alafu hatoisha. Jambo lenyewe lilikuwa dogo tu. Yaani nakwambia kwa nilichomfanyia hato ni sawa.
Mm.
Leo nimeonyesha show.
We.
Bwana leo. Ai ninakwambia wamekuja watu pale kuni. Bwana usimpige utaua.
Yaani ungejua ninavyomtamani yule mama. Yaani ungejua tu ungenitafuta.
Ah, sasa nimeona ukija wewe tena atakuwa mambo mengi mke wangu. Sema nini unajua?
Mm.
Hebu kwanza twende nyumbani maana nina njaa. Si unaenda kupika au?
Eh, nenda kupika.
Twende mke wangu, twende.
Aya.
Maana yaani nina njaa mke wangu.
Aya.
Nina njaa baby, si unajua tena eh?
Sawa.
Mambo mengine vipi lakini?
Poa.
Nikusaidie mzigo huu? Au? Eh?
Twende.
Baby.
Mama,
Be.
kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie, nimekaa hapa na kusikiliza.
Nimepata mchumba.
Mchumba?
Mm.
Haya, anatokea wapi mchumba?
Yule mchumba ni watu wa mikoani huko, ni Mkuria. Yaani ndio.
Mkuria? Yupoje?
Kaka fulani hivi mbavu hivi, sio mrefu sana, mweusi hivi. Anapitaga hapo nje bwana.
Mimi nimetokea kukupenda. Yaani nafsi yangu inahangaika na bora nilivyokuona.
Wewe mama. Hivi unajitambua kweli wewe? Na akili yako inafanya kazi sawa sawa? Umekosa watu wazima wenzio wewe mpaka uje ufuate vijana wadogo.
Lakini kumbuka gari bofu naletwa na izima. Sasa wewe unavyoniambia mimi nakuelewa nini? Mimi nimekuelewa, naomba unisikilize.
Huo ujinga wako unaoleta kwangu ushindi.
Maina wewe. Yule kaka ambaye anayepitaga hapa.
Eh, ndio.
Si mwenye chunusi chunusi humu.
Swadaka.
Kaka mjeuri yule. Hivi Maina, hujaona wanaume wote pako wewe na yule kaka? Yaani bora hata kwa yule Pepe. Mimi roho yangu lazi.
Kwani mama yako kakukosea nini?
Nimeshasema yule mimi simtaki. Tafuta mwanaume mwingine. Kama hata yule mwingine umtaki, tafuta mwingine umtaka wewe, lakini kwa yule Mkuria simuwezi. Wewe unamjua Mkuria wewe? Hivi Maina, kwenye hiyo ndoa kutakuwa ndoa, kutakuwa uwanja wa vita. Hivi unajua Wakuria wewe? Wewe unajua Wakuria? Sasa mimi niliohangaika na wewe leo hii nasema mama nataka kuolewa sina. We! Nimekwambia bora Pepe, na kama mtaki Pepe wewe utafute yeyote mwingine.
Lakini mama mimi nishampenda.
Wewe mtoto koma wewe. Tena ukoma sijifanya chonga mdomo saa hizi hapa. Unajua unashakuwa uboko ushanyooka eh? Tena usinipikishe kelele saa hizi. Nimeamka nina mawazo yangu, watu wa madai wa michezo sasa hivi watakuja hapa. Usinivuge, nataka nijitie maji niondoke zangu. Usinitibue misaa hizi hapa. Chumba mchumba. Watu tumeona mvalanda.